Hali gani mtazamaji wa Ndoto TV? Hii ni Ndoto TV habari. Langu jina ni Sam Mhando. Karibu tukujuze yaliyojili mchana huu wa leo hapa jijini Mbeya. Kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameweza kutembelea soko la SIDO na kuongea na wafanyabiashara ambao ni wahanga wa soko hilo lililoungua Agasti 15 majira saa 3 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Akiwa sokoni hapo, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameweza kutoa pole kwa wafanyabiashara na kuahidi kuwa kamati iliyoundwa italeta majibu sahihi Agasti 23 ili waweze kujua wanaweza kuendelea na ujenzi wa vibanda vya kudumu katika soko hilo au la.
Nimekuja kuona, kukagua soko, lakini pia kama mlivyoona na wananchi walitaka kusikia. Kwa hiyo niseme kwamba tumewapa pole na kwamba nimewashukuru kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano kwa kamati tuliounda ya kuweza kubaini chanzo cha moto. Na leo tulikuwa na mahojiano na uongozi wa soko ili na wao watoe mawazo yao, na kesho napokea taarifa, na kesho kutwa saa 4:30 tutakuwa hapa kufanya mkutano wa hadhara kuwaeleza kilichosibu. Kwa nini serikali imeamua kufanya hivi? Serikali imeamua kwa sababu kuna maneno mengi, majanga ya moto yamekuwa mengi. Soko hili sio mara ya kwanza kuungua. Watu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ni bora tukajiridhisha chanzo ni nini, ili kesho na kesho kutwa basi tuwe tunajua kilichotuponza ni kitu gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulitaka tume kwa sababu maneno yaliyosemwa ni mengi, na hiyo tume itaweka wazi kila kitu. Kwa hiyo nimewashukuru wananchi kwa sababu wametoa ushirikiano mzuri sana kwa tume, uongozi wa soko, lakini kamati za ulinzi na usalama katika ngazi ya wilaya na mkoa wametimiza majukumu yao vizuri. Lakini pia kama kiongozi wa serikali wa shughuli za serikali za mkoa, nimekuja kuwafariji na kuwapa mwelekeo wa serikali kwamba ni kutaka taarifa iwe wazi na hatua mbalimbali na kujua hatima yao ya baadaye ni nini.
Lakini vivyo hivyo tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao ndio walengwa wakubwa katika soko hilo. Mwandishi wetu Essau Godwin amepata nafasi ya kuzungumza nao.
Naam, niko na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamehudhuria kwa ufupi, japokuwa haukuwa ni mkutano rasmi, lakini baada ya kuona uongozi wa mkoa umefika maeneo haya na wao wakaja kushuhudia ni kitu gani ambacho kitaenda kuzungumziwa. Tungependa kufahamu jina lako unaitwa nani na wewe ulikuwa ni mfanyabiashara wa nini?
Naitwa Mr. Chuma Mradi Maketa, nilikuwa mfanyabiashara wa viatu, viatu vya dukani.
Mfanyabiashara wa viatu. Kauli hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, umeipokeaje wewe pamoja na wafanyabiashara kwa ujumla?
Kwanza nimefarijika kitendo cha kufika katika sehemu husika ambayo tukio limetokea, ukizingatia mkuu wa mkoa ndio sasa ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa, ambao tayari sasa akishafika hapa na alivyojionea hali halisi ya soko, hasa nimefarijika sana.
Nini matumaini yenu kama wafanyabiashara?
Matumaini yetu ni kwamba Mungu amsaidie, kwa sababu inaonekana Mbeya na watu wake wote wanamuombea mkuu wa mkoa afikirie, alale, awaze, ajue kabisa kwamba hawa watu hapa moto umetokea, hakuna anayemlaumu mwenzake zaidi ya kwamba bahati mbaya imetokea. Kwa sababu gani? Moto hauwezi kuzuilika kwenye mbao, kwa sababu matatizo ya moto kwenye mbao hayawezi kuzuilika. Tukiwa na maana kwamba kwa kuwa bahati mbaya imetokea, tusipende kulaumiana, bali tuchukue hatua za makusudi zingine ili maisha ya wanasoko pamoja na wanambeya kwa jumla yaendelee vizuri, tuendelee kupata riziki, kwa sababu riziki tuiangalie sana kibinadamu.
Nikushukuru.
Riziki huwa inatakiwa tuiangalie kwa sababu imebeba mlolongo mkubwa sana.
Asante sana mtazamaji, hivyo ndivyo maoni ya wafanyabiashara ambao wamekusanyika eneo hili kujua nini hatima sasa ya biashara zao hapo mbeleni.
Ndio.
Jumatano ndipo ambapo ripoti rasmi ya ile tume iliyokuwa imeundwa itakapotolewa na mambo yote kuwekwa wazi. Kutoka kwenye soko hili la SIDO, mimi naitwa Essau Godwin, nirejeshe kwako Sam John Mhando ambako uko kwenye studio zetu namba 1.
Kwa undani wa taarifa zetu unaweza kutembelea akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Ndoto TV, au kupata undani wa taarifa zetu za habari basi tembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa kuandika Ndoto TV. Langu jina ni Sam Mhando.